Bana, tunafahamu kwamba siku ya hii leo ni mechi ambayo kwa upande wa klabu ya Simba wanaitazama kwa jicho la tatu dhidi ya Mashujaa. Ni mechi ambayo itakuwa sio rahisi, ni mechi ambayo itakuwa na ugumu ndani yake. Ni moja ya mechi ambayo kila mmoja anaitazama kwa jicho la tatu, mchezo ambao utachezwa majira ya hapo baadaye. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari ninacho hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinatarajia kuanza kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia kabla sijakwenda kukutajia hapa kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Simba dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 2 hapo baadaye. Kwenye kikosi yupo golikipa Ayubu Lakredi. Tunafahamu kwa upande wa golikipa Ayubu Lakred ni kama hivi tayari tunasema kwamba anaitaka hii nafasi moja kwa moja, yani hataki kutoka ndani ya kikosi cha kwanza kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi cha kwanza. Ni moja ya golikipa ambaye tunaweza nikasema kwamba amekuwa na uhatari wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Wakati huo pia Shomari Kapombe moja kwa moja yupo kwenye eneo la beki ya pembeni kulia. Kwa upande wa Shomari Kapombe tunafahamu shughuli yake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtulivu mara zote. Ni beki ambaye amekuwa anasifika kwenye kupandisha mashambulizi, lakini pia hata kwenye eneo la kuzuia amekuwa na ubora wa hali ya juu zaidi. Huyu ni beki ambaye tunasema kwamba ni wa kisasa kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Wakati huo pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara moja kwa moja atakwenda kucheza nafasi hiyo ya beki wa pembeni kushoto. Kwa upande wa Zimbwe tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtulivu na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni moja mchezaji ambaye tunaweza kusema kwamba kwa upande wa wanasimba wamepata beki kweli kweli. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto, nikitoka hapo kutazama na kwenda kutazama moja kwa moja kwenye upande wa beki wa katikati yupo Chefondo Malone. Kwa upande wa Chefondo Malone tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni bora mara zote, namna ambavyo amekuwa na utulivu, namna ambavyo amekuwa anacheza kwenye ubora wa hali ya juu. Huyu tunasema kwamba ni beki ambaye ni mtulivu mara zote, ni mmoja mchezaji ambaye kwa upande wa wanasimba wanaenjoy kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia Chefondo Malone hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Henok Inonga Baka. Kwa upande wa Henok Inonga Baka tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu, hivyo namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote ni beki ambaye amekuwa ni kisiki kweli kweli. Huyu tunasema kwamba ni mtulivu kwa upande wa Henok Inonga Baka. Lakini pia nikiachana na Henok Inonga, nikienda kutazama hapa kwenye eneo la kiungo yupo Babacar Sarr. Babacar Sarr tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu, namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni kiungo ambaye amekuwa ni kisiki kweli kweli kulingana na utulivu wake, namna ambavyo amekuwa anacheza. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu. Lakini pia nikiachana na Babacar Sarr kwenye eneo hilo yupo Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni kiungo ambaye amekuwa anasifika zaidi kwenye mipasi yake, namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, anapiga pasi kweli kweli, amekuwa anatazama sehemu sahihi ni ipi ambayo anaweza akapeleka na mpira ukaenda huko. Hivyo ndivyo ambavyo Fabrice Luamba Ngoma amekuwa anacheza. Lakini pia Saido Ntibanzokiza moja kwa moja atakwenda kusimama kwenye eneo la kiungo cha juu. Saido Ntibanzokiza tunaweza kusema kwamba huyu ni mchezaji ambaye huenda wengi wakawa wamtazame kwamba ni mchezaji ambaye huenda akawa na mchango mkubwa zaidi kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa, utulivu wake, namna ambavyo amekuwa hajali watu wengi watazungumza, lakini yeye amekuwa anakwenda kufanya kazi, na hicho ndicho kitu pekee ambacho amekuwa anakitumia mara zote. Lakini pia Kratos Chota Chama, mwamba wa Rusaka, moja kwa moja yeye atakuwepo kwenye eneo la winga ya pembeni kulia, lakini wakati huo atakuwa anaingia kwenye eneo la ndani kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu anautumia. Wakati huo pia Willy Essomba Onana ataonekana kwenye eneo la kushoto kulingana na vile ambavyo mwalimu anakwenda kutumia mchezo huu. Kwa upande wa Willy Essomba tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu, namna ambavyo amekuwa na utulivu, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji atakwenda kucheza moja kwa moja Pa Omar Jobe kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu anataka timu iende kucheza. Na hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba kuelekea kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Mashujaa. Kwa upande wako unaona Simba kutoboa ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukrani.